Basukuma bose nzogwi itomwembele seba. Basukuma bose nzogwi itomwembele seba. Ababose nibuze tulilimbili mana. Ababose nibuze tulilimbili mana. Basukuma bose nzogwi itomwembele seba. Basukuma bose nzogwi itomwembele seba.
Hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Kama wewe Bwana. Kumenyanyua mikono yako, nataka nikupe nafasi. Kila mtu tamka maneno jioni ya leo tunapoufunika na kuachilia neema ya Mungu katika mkutano huu. Tamka maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena siku yetu ya leo ya kwanza katika viwanja hivi mahali hapa. Mungu na nchi, asante kutupa nafasi, asante kutupa neema, asante kutuwezesha, asante kutuleta. Bwana, tunakuita jioni ya leo, tunakuita wewe na nguvu zako, tunakuita wewe na uweza wako, tunakualika mahali hapa. Tembelea watu wako, tembelea eneo hili katika jina la Yesu. Tembelea mahali hapa, tunaachilia nguvu na uweza wako, mkono wako katembee jioni leo. Tembelea watu wako, tembelea wamama hawa, tembelea wababa hawa, tembelea vijana hawa, tembelea kina mama, tembelea watu wote katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu katika eneo hili, damu ya Yesu katika eneo hili, damu ya Yesu katika eneo hili, damu ya Yesu juu ya anga hili, damu ya Yesu. Karamashaka yama reketebe baba, katika jina la Yesu tunakubariki Bwana, miliki na kutawala mahali hapa, tembea kwa namna ya pekee katika jina la Yesu Kristo tunakubariki Mwokozi. Amen. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi, makofi na shangwe. Wakati huu sasa tunataka twende tusikilize neno la Mungu jioni ya leo.
Kwa neema yako jioni ya leo tena, wewe ni Mungu uketie mahali pa juu, Mungu uliyetukuka, Mungu uliye mshindi zaidi ya washindi. Iko miungu mingi inukayo, lakini wewe utabaki kuwa Mungu siku zote, na umetukuka katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira kama haya ambayo Bwana umeachilia neema yako tena tuweze kusikia maneno yako matakatifu, ili watu wote wapate kujua hakika ya kwamba wewe uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila aminiye asipate kupotea, bali awe na uzima, kisha awe na utele hata milele, kwa utukufu wa jina lako. Baba, natisha kila mamlaka na uweza na nguvu za yule mwovu katika viwanja hivi katika jina la Yesu. Baba, ninaruhusu Roho wako Mtakatifu na Roho wako Bwana akaanze kufanya kazi mahali hapa, Bwana, katika jina la Yesu. Baba, na wakabidhi wote mikononi mwako, Kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Basi jioni ya leo ninalo neno la Mungu kwa ajili yako mtu wa Mungu popote ulipo. Gela wewe ambao umekaa ukisikiliza neno la Mungu jioni ya leo, basi ninaomba nikusomee neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi ule wa 52. Biblia inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjia akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu akamjia akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana alibariki neno lake. Bwana alibariki neno lake. Haleluya makutano. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo ninazo habari njema, habari za ukombozi, habari za msamaha, habari za Injili. Biblia inasema Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, iletayo ukombozi. Basi jioni ya leo tumesoma habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni kipofu, alikuwa akiketi katika mji mmoja wa Yeriko, alikuwa akikaa barabarani akiombaomba. Kwa sababu ya upofu wake alikuwa hana uwezo wa kufanya kazi ili aweze kupata fedha za kuweza kujikimu katika maisha yake. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo alipata mbinu moja tu ya kuweza kutafuta kipato kwenye maisha yake, na kipato alichoamua kujitafutia ni kuweza kukaa barabarani na kuweza kuomba ili watu waweze kumpa pesa. Biblia inasema alikuwa akiomba sadaka barabarani, manake alikuwa anahitaji watu kujitolea ili waweze kumsaidia kwenye maisha yake. Hayo ndio yalikuwa maisha yake siku zote tokea alipojua mema na mabaya. Lakini Biblia inaendelea kutueleza kwamba huyu Bartimayo, jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo au mwana wa Timayo. Sababu ya yeye kuombaomba, tukiangalia na kuyachunguza maandiko na kutafuta tafuta historia ya huyu mtu Bartimayo, tunaona kwamba sababu ya yeye kuombaomba ilikuwa sio kwa sababu alikuwa ni kipofu, na upofu wake haukusababishwa na hali ya kawaida katika maisha yake. Biblia inasema alikuwa ni kipofu, na kwa sababu ya chanzo cha utatizo lake, kwa sababu ya chanzo cha na asili ya upofu wake, ndio maana akapewa jina la Bartimayo.
Maana ya neno Bartimayo, maana yake ni mchafu, maana yake ni mwana wa uchafu. Bartimayo maana yake ni uchafu au ni mtoto wa uchafu. Kwa sababu hiyo familia ya Bartimayo, ina maana wakina Bartimayo kwenye hii familia walikuwa ni wengi. Jina hili ya kuitwa Bartimayo tu kwa sababu lilikuwa ni jina lake, ila ukoo wake wote walikuwa ni wakina Bartimayo, manake ni watoto wa uchafu. Manake maisha yao yalikuwa ni maisha ya uchafu, walikuwa ni wana wa uchafu. Ndio maana alipoonekana yeye peke yake, watu walimtambua kwa ukoo. Hawakumwita Bartimayo kwa sababu lilikuwa jina lake ni Bartimayo, ila aliitwa Bartimayo kwa sababu ametokea ukoo wa uchafu, ametokea kwenye familia ya uchafu. Manake shetani alikuwa ametengeneza maisha ya uchafu kwao. Manake hakuna kitu ambacho kilikuwa kinafanikiwa ndani yao, na kwa sababu hiyo walipewa jina la uchafu. Familia yao ikajulikana kwamba ni wana wa uchafu, ya kwamba tokea asili yao shetani aliyalaani maisha yao, shetani aliyachafua maisha yao, shetani aliyaharibu maisha yao. Na kwa sababu ya asili ya jina lao na maisha yao, Biblia inatuambia kwamba walikuwa ni watu hawana uwezo. Kilichosababisha wasiwe na uwezo sio kwa sababu walikuwa hawana akili au walikuwa hawawezi kutafuta pesa. Kilichowasababisha ilikuwa ni laana ambayo ilikuwa imeachiliwa kwenye maisha yao, ambayo ilikuwa imeachiliwa kwenye ukoo wao. Kwa sababu hiyo maisha yao yalikuwa yakipitia vipindi mbalimbali na matatizo mbalimbali yalikuwa yakipita kwenye familia yao, na kwa sababu hiyo walikuwa hawana msaada. Huyu ndugu mmoja ambaye alitambulika kutoka kwenye ule ukoo ambao hawakujua jina lake halisi, waliamua kumpa Bartimayo kwa sababu hata jina lake halisi lilikuwa halina nguvu yoyote, kwa sababu kilichokuwa kinafanya kazi kwenye maisha yake kilikuwa kinamtambulisha kwenye maisha yake katikati ya jamii ni ule uchafu wa familia yao, ni ile laana ya familia yao. Kwa hiyo haikuwa na sababu ya kuweza kutafuta jina lingine la kuweza kumpa huyu ndugu isipokuwa aweze kubeba jina lile jina la ukoo, manake aweze kubeba laana, manake aweze kubeba mikosi, manake aweze kubeba nuksi, manake aweze kubeba kila aina ya matatizo ambayo yalikuwa yameachiliwa kwenye ile familia. Hapakuwepo na mtu wa kuweza kuwasaidia, hapakuwepo na mtu wa kuweza kuwatoa kwenye ile laana. Watu waliwacheka, watu waliwazoea, watu waliwasema hawa ndio maisha yao, watu waliwasema kwamba ndio tabia yao. Kwa hiyo waliweza kupambana na matatizo siku zote za maisha yao, maana uchawi ulikuwa umeshakwisha kupita kwenye maisha yao. Hakuna hata aliyeweza kubadilisha hatima ya maisha yao. Hakuna ambaye aliweza kuleta msaada ambao uliweza kuwatoa kwenye chanzo cha lile tatizo. Waliwasaidia kwa pesa, lakini pesa hazikuweza kuwatoa kwenye laana. Waliwapa sadaka, lakini sadaka hazikuweza kuwatoa kwenye ile laana. Biblia inasema siku moja Bartimayo alikuwa amekaa barabarani kama kawaida yake, alikuwa akiomba msaada, alikuwa akitafuta sadaka. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo aliwahi kusikiaga habari za Yesu, aliwahi kusikia za Yesu, Yesu Mnazareti. Bartimayo aliwahi kuhadisiwa ya kwamba yuko mtu mmoja amezaliwa kule Nazareti, amezaliwa kule Betlehemu. Huyo mtu anafanya maajabu. Huyo mtu anaponya watu, huyo mtu anafungua watu, huyo mtu anawacha watu huru. Hata kama we ni kipofu, hata kama umelogwa, hata kama umefanyiwa uchawi, hata kama umefungwa, hata kama una mapepo, hata kama una majini, hata kama Habari za huyo Yesu, akatupa vazi lake la uchafu, akatupa mavazi yake. Biblia inasema ya kwamba akaamua kupaza sauti yake, akasema, e Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu mimi, ninataka kutoka, nimekamatwa na upofu, nimekamatwa na laana, nimekamatwa na uchafu, nimekamatwa na mateso, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unirehemu leo. E Yesu mwana wa Daudi, e Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
Hata hapa wapo tu wanamsikia Yesu mtandaoni. Wapo hapo wanamsikia mtandaoni tu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Jaze roho kidogo, roho ijaze. Biblia inasema ya kwamba watu walimwona Bartimayo anapiga kelele, wakamkemea, wakamwambia, wewe acha kusumbua, maana tunayajua maisha yako, maana tunajua tabu zako, maana tunajua ninyi mmelaaniwa, tunajua ya kwamba nyinyi maisha yenu ni maisha ya laana siku zote.
Wanamsikia mtandaoni.
Kwa hiyo acha kumsumbua mwalimu, acha kumsumbua Yesu. Biblia inasema Bartimayo akaendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele, akasema, ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Watu wakaendelea kumkemea, kumkemea. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, mwacheni aje kwangu, mwacheni aje kwangu, mwacheni aje kwangu. Yesu aliposogea mbele ya Bartimayo, Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Unataka nikutendee nini? Bartimayo hakuelezea laana ya ukoo wake. Bartimayo hakuelezea shida iliyotokea, chanzo cha tatizo. Akasema, mimi sijui kilichotokea, mimi nimezaliwa, nimejikuta niko ndani ya laana, nimejikuta niko ndani ya mikosi, lakini leo hii nimesikia habari zako, ninataka jambo moja tu, ninataka kuona.
Amen, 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 amen.
Imani yako imekuponya. Anasema enenda zako, enenda zako. Biblia inasema Bartimayo akapata kuona. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, sikiliza nikuletea habari njema jioni ya leo. Kwenye maisha yako wewe unayafahamu maisha yako, wewe unayatambua. Ziko familia hazina tofauti na familia kina Bartimayo, ziko jamii hazina tofauti na jamii za kina Bartimayo. Kuna watu wako leo wamezaliwa kwenye maisha yao, mikosi na balaa ni sehemu ya maisha yao, mateso na magonjwa ni sehemu ya maisha yao, kila aina laana ni sehemu ya maisha yao. Wamejaribu kutafuta msaada wamekosa, na wengine wamekimbilia kwa waganga wa vienyeji, na wengine wameenda kwa wachawi, na wengine wamevikwa ilizi ndani yao ili kutafuta msaada, lakini hawajawahi kupata msaada, lakini hawajawahi kupata msaada. Na wengine walipotaka kutafuta msaada kwa Yesu wamekatazwa, wameambiwa usiende huko, wameambiwa usiende huko. Wengine wameambiwa kwamba wewe baki kwenye dini yako, dini ya babu yako, dini ya bibi yako, wamekuambia ukae hapo. Hiyo ni Ubartimayo, unakuzuia muujiza wako, unazuia uponyaji wako. Kuna watu wakiitwa leo kwa Yesu, Yesu anasema njooni kwangu, lakini hawataki kuja. Kwa nini hawataki kuja? Kwa sababu akina Bartimayo walizuiliwa na watu. Watu wamekwambia kwamba hayo matatizo ni ya kwako, hizo shida ni za kwako, hayo mateso ni ya kwako. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, popote ulipo, unaposikiliza habari hizi jioni ya leo, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu aliyekutana na Bartimayo, yuko Yesu ambaye alikutana na Bartimayo akamfungua macho yake, akapata kuona, akaondoa ile laana, akaondoa ule mkosi, akaondoa kile chanzo cha lile tatizo. Bartimayo akaona.
Amen, amen, amen.
Hata wewe kama upo leo utaona kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, shetani yuko anafanya kazi kwenye hii dunia. Shetani yuko kazini akiendelea kuwadanganya watu, akiendelea kuwatesa watu. Watu wengi wanafikiria ya kwamba eti siku moja kutakuwa na jehanamu. Sikiliza nikwambie, jehanamu imeanza hata sasa. Jehanamu manake ni mateso, jehanamu manake shida, jehanamu manake laana, jehanamu manake aibu, jehanamu manake fedhea, jehanamu manake huzuni na uchungu. Yote hayo ni jehanamu, ni mateso. Yesu akasema, ikimbieni jehanamu, yakimbieni mateso, zikimbieni shida. Kuna watu leo kwenye maisha yao hata usingizi hawalali. Kuna watu leo kwenye maisha yao hata wana amani, wanatembea wanatafuta suluhisho la matatizo yao, lakini hawajawahi kupata. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo anayesamehe dhambi, anayesamehe dhambi, anayesamehe dhambi, anayesamehe dhambi.
Amen.
Mwamini leo.
Hallelujah. Mahali hapa tunapasimika na kupafunika damu ya Yesu. Mahali hapa tunazungusha damu ya Yesu, vyombo vyote, ulinzi wako mahali hapa, kwa jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachogusa eneo hili katika jina la Yesu. Tunakubariki Bwana Mungu wetu, tunabariki mtaa huu. Bwana, endelea kutembea katika mtaa huu. Tunawaombea viongozi wetu wa serikali, wabariki, wametupa nafasi ya kusema neno lako, bariki maisha yao Bwana Yesu Kristo. Tunawaombea wafanyabiashara wa mtaa huu, wafanikishe kwenye biashara zao, biashara ambazo zilikuwa zimefungwa na wachawi, tunazifungua kuanzia leo, maana umesema mahali popote tutakapokanyaga umetupatia. Nasi Bwana, kwa mamlaka uliyotupa tunatamka kwamba eneo hili ni mali yako. Wafanya biashara wote wa eneo hili tunawakabidhi mikononi mwako. Bariki biashara zao, biashara ambazo zilikuwa haziendi tunazifungua, kazi zozote zilikuwa hazifanyiki tunazifungua, kuanzia wanaouza nyanya, vitunguu, mboga mboga kwenye maduka katika jina la Yesu, wenye mahoteli katika jina la Yesu, wauze katika jina la Yesu. Tunashusha nguvu yako na ufalme wako utawale mahali hapa katika jina la Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu.